Msikilize, huyu ni mtu wa CCM na mbona hajachukuliwa hatua?
Alipoingia madarakani alikuta vifo vya mama na mtoto kati ya vizazi 100,000 walikuwa wanakufa watoto 506.
Anachokiongea ni ukweli, wala hachochei. Msikilize.
Baada ya yeye kuingia madarakani, kwa sababu sera ni bora, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa wanaokufa ni 104,000.
Kati ya watu 100,000 wanakufa watu 506 kwa hapo nyuma, kabla hajaingia madarakani Dr.
Makofi kwa Dr.
Samia Suluhu.
Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alikuta vifo vya mama na mtoto kati ya vizazi 100,000 walikuwa wanakufa watoto 506.
Sasa wakati ameingia, kati ya watu 100,000 wanakufa watu 104,000, tena wameshaongezeka, yani wote wanaozaliwa wanakufa, hamna wanaopita. Na hapo idara ya afya mtuambie, imeboreshwa ama imeharibiwa?
Baada ya yeye kuingia madarakani, kwa sababu sera ni bora, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa wanaokufa ni 104,000.
Na huyu kwa nini hajachukuliwa hatua? Angelikuwa ni wa chama pinzani, huyu tayari
Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
ameshaitiwa Israeli mkata switi, kashamkuta tayari.
Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alikuta vifo vya mama na mtoto kati ya vizazi 100,000 walikuwa wanakufa watoto 506.
Angalia tu huyu Kunje alichokiongea, yupo kwenye kampeni alafu amezuiliwa.
Baada ya yeye kuingia madarakani, kwa sababu sera ni bora, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa wanaokufa ni 104,000.
Yeye ni nani anazuia wenzie wasipige kampeni? Kuambia ukweli, mtu amekosea. Kwa hiyo wanataka mtu wa kuweza kumsifia maovu.
Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alikuta vifo vya mama na mtoto kati ya vizazi 100,000 walikuwa.
Kwenye hamna mtu aongee ndio, na kwenye ndio mtu aweke hapana. Msikilize huyo, msikilize na huyo.
Mfano kwamba tunalia umaskini katika taifa letu.
Ehe,
Taifa letu tunalia umaskini, taifa letu tunalia adha ya maji. Nenda hapa Rufiji, kuna mto Rufiji kutoka hapa Rufiji kuja Dar es Salaam kilomita 130, maji masaa 24.
na huyo msikilize.
Nenda kusini, kuna mto mmoja unaitwa Ruvuma. Ruvuma amepakana na Wamakonde. Wamakonde wameamua kuchimba visima vyao binafsi kwa ajili ya adha ya maji, na kati mto wapo ni kati ya kuweza kuwasogezea. Nenda ziwa Nyasa ambaye ni mkoa wa Ruvuma, ambaye mkoa wa Ruvuma imepakana na lile ziwa Nyasa ni Malawi na Tanzania. Maana yake kwamba watu wa mkoa wa Ruvuma ambaye ni Songea, Homa Bay, Mbinga, Peramiho, kuna shida ya maji. Tunakwama wapi? Nenda kanda ya ziwa Victoria. Ziwa Victoria ndio ziwa kubwa duniani la pili. Ndani yake watu wa nchi ya Misri wanakunywa maji kutoka ziwa Victoria ambayo wanamwaga mto Naili. Ule mto una kilomita 4,002. Watu 100% wale Waarabu wa Misri wanakunywa maji kutoka nchini kwetu kupitia ziwa mto Naili ambaye ni ziwa Victoria. Lakini nenda kanda ya ziwa, nenda Mwanza, nenda Shinyanga, kutoka Dar es Salaam kwenda Kahama kilomita 1,050, kutoka Kahama kwenda ziwani kilomita 400. Lakini Kahama ile yote ukizunguka kwenda Geita kuna shida ya maji. Tunakwama wapi? Nenda ziwa Tanganyika ambayo liko Kigoma kule, wana shida ya maji. Maana yake nini? Hawa hawaendi kutetea maslahi ya wananchi, hawa wanaenda kujinufaisha wao. Sasa basi sisi kama wananchi ambaye tarehe 29 ni wa Oktoba ambaye kuna uchaguzi wasikae. Mimi na uchaguzi huu naona kama kuna njia fulani ya udanganyifu, kwa sababu unaposoma katika Yeremia ile sura ya 17 mstari wa 9 anasema moyo wa mwanadamu ni siku zote huwa mdanganyifu, nani awezaye kuujua? Wanatudanganya miaka 64 ya uhuru wanatudanganya kwa sababu wanakwenda kwa ajili ya maslahi yao. Majimbo nchi mzima yako 272. Tanzania bara kuna majimbo 222, Zanzibar yako 50. Ukienda Lindi na Mtwara ukijumlisha watakuwa wabunge 18. Kwa nini wote? Kwa nini wote 18? Lindi na Mtwara watakuwa wabunge 18. Yaani Mtwara kuna wabunge 10. Lindi kuna wabunge 8, mkoa wa Lindi. Jumla 18. Kwa nini? Ilitakiwa ili tu kwamba tupate afadhali kwa wananchi, tugawe nchi katika mfumo wa majimbo, sio katika mfumo wa majimbo ya kisiasa, katika mfumo wa kikanda. Ukisema Lindi na Mtwara kuna gesi, kuna uchimbaji wa makaa hapa mkoa wa Lindi, kuna mbuga za wanyama Selous, kwamba ukiangalia gesi ambayo iko Kilwa, ambaye kuna baadhi ya viwanda vinafanya kazi Dar es Salaam, ambaye wilaya Temeke kuna viwanda 200, viwanda vikubwa viko 140, viwanda vikubwa viko 60, vidogo viko 140, ambayo ile gesi inasaidia katika viwanda vyetu, lakini sisi mwananchi tunashindwa kusaidiwa gesi ambayo kwa ujazo angalau kwa mwezi shilingi 10,000. Kuna mtu ana gesi ya mtungi ya kilo 5 anakaa zaidi ya miezi 6 hajazi kwa sababu 24,000 ya hana. Lakini ukimpa gesi kwa mwezi shilingi 2,000 3,000 ajaze, anajaza hata mkaa usingeuona wala misitu isingeweza kukatwa. Tanzania tunakata misitu kwa mwaka misitu tani 400,000. Maana yake tayari tunapoteza rasilimali misitu ya asili. Hilo jambo la kwanza. Kwamba ukiangalia kanda ile ya kusini, mfano ukagawa kwamba kanda ya kusini Lindi na Mtwara, Mtwara kuna gesi, Mtwara kuna uchimbaji wa mawe, Mtwara kuna rasilimali za kutosha.
Mpaka madini ukienda pale wilaya ya Ruangwa, lakini kanda ya kusini barabara za lami hakuna. Kutoka Kilwa na Ngulungulu kwenda hapa Liwale kilomita 300, barabara ni mbovu. Mtu anaenda Liwale anazunguka kwenda Lindi.
Mtwara hapo hapo kuna gesi na ukuta wananchi wengine wanapikia kuni, wanatumia magogo bila gesi, na gesi hawaioni na hawaipati. Afu pia vile vile wafanyakazi wa pale kiwanda cha gesi huenda ni wa kutoka nje ya nchi, sio watu wa pale pale. Wasikilize waendelee.
Ni siku chache kwa ahadi kama hizo ambazo
Kama ameshindwa kwa miaka 4, siku 100 itawezekana ajenge reli?
leo tarehe 29, tarehe 5 mwezi wa 11 mtu anaapishwa, anaenda Ikulu, atamtoa mwanasheria mkuu wa serikali kwenda kusimamia mikataba na sheria zilizopo katika nchi hii. Sidhani kutoka Tanga kwenda Musoma kilomita 1008 kwa reli utajenga reli kwa muda wa miaka 5. Mfano kwamba tunalia umaskini katika taifa letu. Taifa letu tunalia umaskini. Taifa letu tunalia adha ya maji. Mimi kama leo nimeoja maji ya watu binafsi tu, ndio maji ambayo natumia, mimi nalipa kwa bili.
Pia mimi watu nawaambia, mnapokuwa mnawaona wanajeshi wamezagaa huko mtaani, sio kwamba wana dhamira mbaya ama wana nia mbaya, bali wanapitishwa pale kuwatisha, ila wanajeshi wako pamoja na nyinyi.
Unaona hicho kitu? Lakini ukiangalia DAWASA hatuioni. Lakini kuna mto Rufiji kutoka hapa Rufiji kuja Dar es Salaam kilomita 130, maji masaa 24. Nenda kusini kuna mto mmoja unaitwa Ruvuma. Ruvuma amepakana na Wamakonde.
Kwa hiyo tarehe 29 asubuhi jitokezeni, sio kwenda kupiga kura, kutaka amani na kutaka haki yenu.
Wamakonde wameamua kuchimba visima vyao binafsi kwa ajili ya adha ya maji, wakati mto wapo ni kati kuweza kuwasogezea. Nenda ziwa, watu wa mkoa wa Ruvuma Bebi, Songea, Mbamba Bay, Mbinga, Peramiho kuna shida ya maji.
Nendeni mkatafute haki yenu, msitake kutishwa na watu. Wanajeshi wanapitishwa tu kuwatia hofu, lakini wanajeshi wako pamoja na nyinyi.
Tunakwama wapi? Nenda kanda ya ziwa, Ziwa Victoria. Ziwa Victoria ndio ziwa kubwa duniani la pili.
Dhamira yao ni kupita tu.
Ndani yake watu wa nchi ya Misri wanakunywa maji kutoka Ziwa Victoria ambayo wanamwaga mto Naili.
Kama unataka kujithibitishia kuwa wanajeshi wako pamoja na nyinyi, muone gari linapita la wanajeshi, wapungie mkono, uone wakishindwa kukupa hai.
Ule mto una kilomita 4002. Watu 100% wale Waarabu wa Misri wanakunywa maji kutoka nchini kwetu.
Na wakiwa na dhamira mbaya hawawezi kukurudishia mkono.
Kupitia ziwa mto Naili ambaye ni Ziwa Victoria. Lakini nenda kanda ya ziwa, nenda Mwanza, nenda Shinyanga, kutoka Dar es Salaam kwenda Kahama kilomita 1050.
Wapungie mkono polisi, ama waambie wasalimie, uone utakavyowaona minuno.
Kutoka Kahama kwenda ziwani kilomita 400.
Wapungie mkono, wape hai wanajeshi, watakupa hai ya shangwe na bashasha.
Lakini Kahama ile yote ukizunguka kwenda Geita kuna shida ya maji.
Msitiwe hofu, pigeni kazi.
Tunakwama wapi? Nenda ziwa Tanganyika ambayo liko Kigoma kule, wana shida ya maji.
20 na ngapi hiyo? Nendeni mkasake haki yenu na mkatake kitu, mkatake nia ya kitu ambacho mnakitaka.
Maana yake nini? Hawa hawaendi kutetea maslahi ya wananchi, hawa wanaenda kujinufaisha wao. Sasa basi sisi kama wananchi ambaye tunaona kama kuna njia fulani ya udanganyifu, kwa sababu unaposoma katika Yeremia ile sura ya 17 mstari wa 9 anasema moyo wa mwanadamu ni siku zote huwa mdanganyifu, nani awezaye kuujua?
Wasiwaogopeshe, msikilizeni Mange Kimambi, dada wa taifa. Tuko pamoja pale pindi tutakapopata haki yetu, na wote waliotekwa wataonekana, wakina Polepole, wakina Heche watapatikana.
Wanatudanganya miaka 64 ya uhuru wanatudanganya kwa sababu wanakwenda kwa ajili ya maslahi yao.
Amani nyingi, naomba amani itawale na ijengwe upya.
Majimbo nchi mzima yako 272. Tanzania bara kuna